Ni wakati mzuri mwanamichezo mwenzetu, tunakutana kunako Data Sports no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Nikukumbushe tu ya kwamba wanatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mzee wa data, karibu tena Data Sports.
Yes. Asante sana bwana.
Ndio, wakati huu tunakwenda kutazama mchezo wa nusu fainali katika kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup.
Yeah. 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 Yeah.
Azam dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Wa Msimbazi Simba.
Kwa rekodi zangu na nikitazama, naona kwamba hizi timu ambazo zinakwenda kukutana ndio timu ambazo msimu huu unaweza kusema ndio vinara wa kupachika mabao mengi katika michezo kadhaa waliocheza.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kuna mchezo Azam FC alishawahi kumpiga mtu goli 9-0.
Hakika. Yes.
Lakini pia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba alishawahi pia kumpiga mtu goli 8-0.
Simba. Uko sahihi kabisa.
Sasa tunakwenda kushuhudia nusu fainali ya aina gani?
No, sisi tunataka kwa mzee wa data ni.
Ndio.
Uko vizuri, hongera.
Asante sana.
Kwa sababu hujaongea kwa bla bla, umetoa na ushahidi.
Ndio.
Ni kweli hizi timu zina safu nzuri sana ushambuliaji na zimethibitisha hilo katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam.
Okay. Ndio.
Ni kweli Azam washampiga mtu bao 9-0.
Ndio.
Na hao waliofunga 9-0 walikuwa ni Malimao 9-0.
Ndio.
Lakini sio wao tu, wakafuatia Dodoma Jiji wakawapiga 4-1.
Yes.
Lakini wakafuatia kuna timu inaitwa Mapinduzi 2-0.
Ndio.
Wakafuatia Mtibwa Sugar 2-0. Ukijumlisha mabao 9 4 2 2 utagundua hapo ni mabao 17 kwa moja, kwa sababu Dodoma Jiji walipiga 4-1, 17 kwa 1 katika mechi nne tu kabla ya kufika hatua hii ya nusu finali.
Ndio. Ndio.
Lakini Simba wao waliopiga, kuna klabu inaitwa Eagles FC mabao 8-0.
Ndio.
Lakini baada ya hapo walicheza na baada ya Eagles walicheza na Coastal Union ya Tanga, walifunga 1-0.
Okay.
Baada ya Coastal Union walicheza na African Sports wakaifunga mabao 4-0. Halafu baada hapo wakacheza na Ihefu wakaipiga 5-1. Kwa hiyo unaikuta Simba hapo imefunga mabao 18. Simba mabao 18 kwa moja tu. Yaani katika mechi nne hizo wamefunga mabao 18, wameruhusu bao moja.
Ndio.
Lile moja ambalo walifunga Ihefu wakati wakiwafunga 5-1. Lakini Azam amefunga mabao 17, ameruhusu moja. Kwa hiyo katika utangulizi wako hii Bashraf ya kuonyesha namna gani timu hizi zimekuwa na safu za kutisha dhidi ya wapinzani kwenye michuano hii, uko sahihi kabisa.
Ndio.
Kwa sababu zinakutana na timu ambazo moja imepiga ina mabao jumla 17-1, nyingine 18-1.
Okay.
Lakini sio hilo tu. Mabao hayo na mwenendo wa timu zote katika msimu huu na aina ya vikosi walivyonavyo, naweza kusema hii ni kama vile fainali iliyotangulia.
Acha bwana mambo yako.
Hakika kabisa ni fainali iliyotangulia.
Unasema fainali? Sasa sisi hatutaki bra bra.
Ndio.
Kwa kuwa wewe ni mzee wa data, basi tuwaambie pia watazamaji wetu kwa nini unaita fainali iliyotangulia.
Nasema fainali iliyotangulia kwa sababu hapa tunapozungumza Simba ni nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndio. Ndio.
Wakiwa wanaongoza Yanga, watani zao wa jadi wana pointi 71, Simba wana pointi 64.
Ndio. 64, yes.
Ikiwa ni mechi tatu zimesalia kabla ya ligi kufikia tamati yake.
Ndio.
Yanga wakishinda mechi moja tu tayari wanakuwa wametawazwa mabingwa. Kwa hiyo katika mechi tatu hizo unaona kabisa Yanga ambayo imebakiza kucheza dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya Tanzania Prisons, dhidi ya Mbeya City, uwezekano wa kutopata pointi tatu kama mdogo hivi, ijapokuwa mpira wa miguu ni mpaka uchezwe.
Dhidi ya Mbeya City, yes. Ndio.
Sasa Simba wanaona kabisa kama kwenye ligi kuu uwezekano kama kidogo uko mdogo wa kupata taji kupitia Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndio.
Nafasi pekee ya kumaliza vyema msimu huu walau kuwafariji wanachama, mashabiki na wapenzi wao ni kuhakikisha kwamba walau wanapata kombe hili la shirikisho la Azam. Azam msimu huu hawakuwahi kutwaa taji katika michuano mingine kama ya Kombe la Mapinduzi.
Ndio.
Kwenye ligi kuu wao ni watatu kwenye msimamo wakiwa na pointi 53. Kumbuka Simba nimekwambia wana pointi 64. Mechi zimebaki tatu. Hata wakishinda zote mechi zilizosalia watapata pointi 9. Ukijumlisha na pointi 53 walizonazo itakuwa pointi ngapi? 62. Wakati Simba wana pointi ngapi? 64. Kwa hiyo hawawezi kuikamata Simba kwenda kutwaa nafasi ya pili kwenye msimamo.
Ndio.
Hawawezi kwenda kuchukua ubingwa kwa sababu Yanga tayari ina pointi 71, si ndio? Namna pekee ya kuwafariji mashabiki wao, watazamaji wao, wanachama wao na management kwa ujumla sorry, ni kwa benchi la ufundi na wachezaji wao kuhakikisha kwamba wanalitwaa taji hili la Kombe la shirikisho la Azam.
Ndio. Ndio. Yes.
Sasa katika mazingira kama hayo unaona kabisa hii ni mechi ambayo Simba wataitaka sana sana, sio sana kidogo, sana sana.
Ndio.
Lakini Azam wataitaka sana sana sana. Sasa timu hizi zinapokuwa zinawania taji hili kwa namna hii ninayoisema, maana yake inaenda kuzaa mechi ya kuvutia sana, mechi ya ushindani sana. Lakini nyingine la kuongeza, timu hizi wakati msimu ukianza ni miongoni mwa zile ambazo zimekuwa na vikosi bora sana katika usajili. Yaani management, uongozi wa kila timu, yani Azam FC na Simba Sports Club wa Nyama, wamewapa benchi la ufundi wachezaji wengi wa kiwango bora, si ndio?
Na Simba, yes.
Na ndio maana hata performance yao, yani kiwango cha ufanisi katika ligi kuu kimeongezeka mno kulinganisha na waliofanya msimu uliopita. Kwa mfano, Simba msimu uliopita mpaka wanamaliza mechi 30 za ligi kuu walikuwa wamemaliza wakiwa na pointi ngapi unajua? 61 kati ya pointi 90. 61 kati ya pointi 90 ni kiwango cha ufanisi cha asilimia ngapi? 67.777, around asilimia 68.
Ndio.
Kivipi? Unachukua pointi 61 chini unaweka pointi 90 unazopaswa kuzipata kwa mechi 30 za ligi kuu, unazidisha mara 100, utapata hizo hesabu nilizozisema ambazo around ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 68 msimu uliopita.
Ndio. Ndio.
Lakini leo hii msimu bado hujakamilika, wamecheza mechi 27. 27 mara tatu ambazo ni pointi kwa kila mechi, kama ukishinda ni pointi 81. Sasa ukipima kiwango cha ufanisi cha Simba leo hii wakiwa na pointi 64 katika mechi 27, maana utachukua 64 chini pointi 81 mara 100, utakuta kiwango cha ufanisi cha asilimia 79. Msimu uliopita wamemaliza kwa kiwango cha ufanisi cha asilimia 68. Leo hii hapa na kiwango cha ufanisi cha asilimia 79.
Ndio.
Maana yake wameongezeka ufanisi kwa asilimia 11. Sawa. Azam msimu uliopita mpaka wanamaliza ligi mechi 30 walimaliza na pointi 49 tu.
Ndio.
49 katika mechi 30 ambazo walipaswa wawe na pointi 90. Maana yake kiwango cha ufanisi ni 49 kwa 90 mara 100 ni asilimia 54.4444 to infinity, ambayo ni around asilimia 54.
Yes. Ndio.
Msimu uliopita wakamaliza nafasi ya tatu.
Ndio.
Lakini leo hii hapa tunapozungumza tayari wana pointi 53 wakiwa wamecheza mechi 27. Maana yake ni pointi ngapi zimezidi kulinganisha na zote za msimu uliopita? Pointi 4 zishaongezeka kwa sababu walimaliza na pointi 49 baada ya mechi 30, leo hii wana pointi 53 baada ya mechi 27.
Ndio.
Ukipima kiwango cha ufanisi mpaka hapa walipo, maana yake utachukua pointi 53 walizonazo, chini itakuwa pointi 81 kwa sababu mechi 27, 27 mara 3 ni pointi 81.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa 53 chini 81 mara 100, utakuta kiwango cha ufanisi cha asilimia 65 plus. Kwa hiyo ni asilimia 65. Wakati msimu uliopita kiwango cha ufanisi kilikuwa asilimia 54.
Ndio.
Umeshaona? Sasa maana yake wameongeza ufanisi katika kucheza kwao msimu huu. Hata mabao. Azam msimu uliopita mechi zote 30 walifunga mabao 41.
Ndio.
Hapa tunapozungumza wana mabao 44 tayari. Simba msimu uliopita mechi zote 30 za ligi kuu walikuwa na mabao 41.
Ndio.
Hapa tunapozungumza wana mabao 63. Yaani umeshaongeza mabao kutoka 41 mpaka 63.
Ndio.
Unaona ni mabao mengi kiasi gani wameongeza.
Yes. Mabao 22.
Na mbili, yes, mabao 22. Lakini Azam nao wameongeza mabao matatu. Sababu sasa hivi wana mabao 44 wakati msimu mzima walikuwa mabao 41.
44. 41, yes.
Hizi ndio timu zinakutana. Kiwango hiki cha ufanisi kwenye ligi kuu kilichoongezeka kulinganisha na msimu uliopita kinatoka na usajili.
Ndio.
Kwa mfano Azam wana wachezaji kama James Akaminko pale kati, wana wachezaji kama kina Kipre Junior, wachezaji kama Abdul Hamis Suleiman Sopu ambaye alikuwa mfungaji bora katika michuano hii msimu uliopita akiwa amefunga mabao 9.
Ndio. Mbombo. Ndio. Yes.
Idris Mbombo alikuwepo tangu msimu uliopita.
Ndio.
Umeshaona? Na wengineo kadhaa ambao wameifanya Azam iongeze makali yake dhidi ya wapinzani.
Okay.
Lakini Simba pia kuna wachezaji kama wameongezeka kadhaa pale katika kikosi chao, akiwemo mtu kama Jean Baleke, manake amekuja na kitu cha kuongeza.
Ndio.
Wapo wengi, si ndio, walioongezeka msimu huu ndani ya kikosi cha Simba na kuongeza kitu, akiwemo huyo nimtaja Jean Baleke na wengine wakiendelea kupambania namba. Sawa, hapo tunazungumzia kina Sawadogo, si ndio?
Ndio.
Wote wanapigania namba, lakini pia wame maintain kikosi chao cha wachezaji bora sana walioiwezesha Simba leo hii iko katika nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, si ndio?
Ndio.
Wakiwa na pointi 35 wako nafasi ya 9 katika klabu zote barani Afrika, yenyewe ni bora namba 9. Na hivi karibuni wamefika hatua robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakatolewa kwa matuta baada ya kushinda 1-0 nyumbani, ugenini wakafungwa 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca, wakafungwa kwa matuta penalti 4-3.
Kwa hiyo ni timu ambayo sasa ndo hasira zake tunaweza kusema inaenda kuzihamishia katika mechi hii na itakayobaki ya fainali pindi wakifuzu. Mazingira kama hayo unaona kwamba hii mechi sio ya kuikosa kwa yule ambaye aliyejirani na maeneo ya uwanja wa Nangwanda, sijaona pale Mtwara akaishuhudie, lakini kwa walio mbali na Mtwara bila shaka hawapaswi kuikosa uondo huu kwa kufuatilia kupitia matangazo ya moja kwa moja mubashara ya Azam, si ndio?
Yes. Ndio.
Azam TV, kwa sababu ni mechi ya kuvutia sana, mechi ya kusisimua na inakutanisha mabenchi ya ufundi ambayo yatajitahidi kila hali, imma fa imma, lazima wapanie kushinda ili kumaliza vyema katika msimu huu, sababu vinginevyo kama ikiwa tofauti tofauti, huenda mabenchi ya ufundi yakabanwa na uongozi wa kila timu.
Yes. Ndio.
Yani Simba benchi la ufundi likishindwa kufanya vizuri, itabidi liwe na maswali kadhaa ya kujibu kwa uongozi wao, kwa nini mshindwe kufanya vizuri kwa timu hii ambayo tumeipa nguvu ya kutosha, kuwa na wachezaji wa kutosha wenye ubora.
Ndio.
Lakini Azam halikadhalika, kwa nini msifanye vizuri hata kwenye michuano hii ambayo tumewapatia silaha za kutosha, wakiwemo wachezaji wenye kipaji cha juu kama Kipre Junior? Mwisho wa siku tunatarajia kuona mechi ya kuvutia sana kwa maelezo haya niliyoyataja.
Ndio.
Yes.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, mimi nikushukuru sana, lakini kubwa zaidi ni kushuhudia sasa mchezo wenyewe dakika 90 mambo yatakuwaje.
Ndio. Yeah.
Tumezungumza mambo mengi na umetoa data nyingi kweli kweli za nyuma kuelekea kwenye huu mchezo.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Acha nikupongeze na nikutakie pia utazamaji mwema wa hii game ambayo tutakwenda pia kuangalia nani ambaye atakata tiketi ya nusu fainali, ya fainali.
Shukran jazilan. Lakini wakati tukimaliza naongeza kwa timu zote mbili namna pekee ya kujihakikishia matokeo bora, kwa sababu wote wako kwenye kiwango.
Yes. Ndio.
Timu kama Azam ina muda mrefu tangu ligi isimame, wanaendelea kujiandaa kwa mechi kama hii.
Ndio. Yes.
Lakini Simba imeendelea kupata mazoezi sahihi kimataifa. Kumbuka wametoka kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Sasa namna pekee ya kupata matokeo, Azam kupata kwa Simba, Simba kupata kwa Azam. Na ukikumbuka kabisa katika ligi kuu mechi ya awali ilimalizika kwa sare, si ndio? Katika ligi kuu.
Yes.
Lakini katika mechi nyingine, yani kuna moja Azam walishinda 1-0, kuna nyingine ilimalizika kwa sare.
Ndio.
Sasa ili Azam ipate matokeo bora zaidi kwa Simba, ili Simba ipate matokeo bora kwa Azam, mbali na masuala ya kiufundi ambayo walimu Robertinho na kule akina Kalimangonga Ungala kwa timu ya Azam, lakini wachezaji wenyewe wanapaswa kuongeza kitu cha ziada, kujituma zaidi, kukimbia zaidi, ile total commitment kwamba mwenzako akikimbia mara mbili basi wewe ukiweza kimbia mara nne yake.
Mara nne, yes.
Hili wakilifanya kwa usahihi, tutaendelea kupata mechi bora zaidi na mwisho wake kupata mshindi sahihi wa kwenda katika hatua ya fainali. Na ndio maana nikasema hii ni kama fainali iliyotangulia.
Ndio. Yes, sawa.
Yeah.
Ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, lakini mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco. Nyuma ya kamera ni Brian James. Shukrani kwa kuwa nasi kutoka mwanzo mpaka hapa. Tuseme tu tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.